Ikiwa ni jitihada za kuimarisha hali ya upatikanaji wa huduma na kupunguza gharama za wagonjwa kwenda kutibiwa nje ya nchi, Taasisi ya Mifupa MOI imeleta wataalamu wa upasuaji kutoka nchini Ireland ili kutoa huduma na kuwaongezea uzoefu wataalamu waliopo hapa nchini. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Respicious Boniface, ambapo amesema ujio wa wataalamu hao kutoka Ireland waliofanya kazi kwa muda wa siku 4 umesaidia kuwaongezea uwezo wataalamu waliopo nchini na kueleza kuwa taasisi hiyo inaendelea na mikakati ya kuhakikisha huduma zote za upasuaji wa mifupa zinafanyika nchini ili kupunguza gharama za kutibiwa nje ya nchi.
Lengo hasa la hii taasisi na taasisi nyingine bobezi kama JKCI, Muhimbili na nyingine ni kuisaidia serikali kuwasaidia wananchi ili matibabu yote ambayo yanatakikana ya kibobezi yapatikane hapa nchini, kwa sababu sio wote wana uwezo wa kwenda nje, na serikali gharama kugharamia wote kwenda nje ni gharama kubwa. Mtoto mmoja nje ya nchi gharama yake inakwenda kwenye milioni 20 mpaka milioni 30, lakini kwa hapa MOI ni milioni 1.5 mpaka milioni 3. Kwa hiyo utaona kwa mgonjwa mmoja ambao amefanyiwa hapa mmoja kuna saving ya kati ya milioni 18 mpaka milioni 27. Kwa hiyo kwa wagonjwa 10 tutakaofanyia kutakuwa kuna saving ya milioni 180 mpaka milioni 270 kwa hizi siku 4 tu. Kwa hiyo utaona kama taasisi isingekuwepo hii. 96 mimi nilikuwa hapa, hizi operations zilikuwa zifanyiki. Maana isingekuwepo hii taasisi, au wanaofanyiwa aidha wangeendelea kutaabika au serikali ingetakiwa kuingia mfukoni na kutafuta milioni 270 kwa siku 4 tu kwa ajili ya kuwapeleka nje ya nchi.
Siku nne hizi tumekuwa na ugeni kutoka Ireland na lengo kubwa ni kubadilishana ujuzi, lakini kujifunza baadhi ya vitu ambavyo hapa kwetu bado hatuvifanyi au tulikuwa tunavifanya kwa kiwango ambacho labda hatujafikia kiwango cha kimataifa. Kwa siku hizi nne tumeweza kujifunza vitu vikubwa viwili kabisa kwa upande wa watoto. Kwanza, kuna watoto ambao nyonga zao haziko ndani vizuri. Kwa mfano watoto ambao wana matatizo ya misuli kama wale ambao wana utindio wa ubongo. Wengi unakuta nyonga zao hazijakaa ndani vizuri.